Tukirudi katika upande wa klabu ya Yanga. Yanga tumeona Nasri Nabi kocha yule kwamba ameondoka, lakini kuna kocha mwingine amekuja. Je, kile kiwango alichokiacha Nabi ndani ya klabu ya Yanga, je, atakiendeleza huyu kocha mpya au ataivuruga klabu ya Yanga? Wewe kwako mwalimu, ili unalizungumziaje?
Unajua klabu kama klabu inavyokuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na kocha siku zote akiendana na wachezaji wanaweza wakacheza mpira, lakini kuna baadhi ya vitu fulani vitakuwa vinaanza kukosekana ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu Nasreddine Nabi ni kocha ambaye alikuwa anaweza kumpa kila mchezaji acheze, na anapokuwa kila mchezaji anakuwa anacheza, ina maana anajua kwamba pale pakiruzi kwamba mimi nafanya mabadiliko, anaingia huyu, na kweli football inabadilika, wanacheza vizuri na wanashinda. Lakini sasa leo amekuja huyu kocha Mwargentina huyu, mifumo yake ni mifumo kama ile anayokuwa anacheza Nabi, lakini Nabi bana alikuwa ni kipenzi cha wanayanga, kwa sababu hata Nabi mpaka hadi leo Yanga wanafika mpaka hadi kwenye hatua ya finali, anakwenda anashinda zile mechi za ugenini. Mimi kaka nikikwambia mpaka hadi kwa umri wangu niliofikia, yani sikumbuki kama Yanga ilishawahi kwendaga mechi za Uarabuni kule akashinda, kama pale walivyoenda kucheza na wale IJMC IJ wale, Yanga akashinda, akaenda akacheza kule Algeria nani, akacheza kule Nigeria na wale nani, akashinda goli 2-2, akacheza na Marumo Gallants akashinda. Kwa hiyo nini, kocha wa tofauti. Alafu kocha yule aliwatengeneza wachezaji wakaingia ndani ya mfumo wa Nasreddine Nabi. Kwa hiyo wakawa wanaweza kucheza ule mpira, wanajua kabisa kwamba mimi pasi ikitoka hapa mimi nipo sehemu fulani. Mtu fulani akishika mpira mimi nakwenda sehemu fulani. Kukaa nasubiri mpira na unafika pale pale. Na hata mwenyewe umeona mfumo wa Nabi jinsi ulivyokuwepo. Sasa kikubwa zaidi, Nabi mara nyingi anapenda kumtumia sana Djigui Diarra. Unajua Diarra ni golikipa mmoja wa tofauti sana, ila watu hawajaelewa. Diarra ni golikipa ambaye anaweza kukamata mpira akawa anapunguza uwanja. Kwa hiyo wale unakuta ni hata ule mtu wa kumkaba sasa unakuta wanashindwa, kwa sababu Diarra anakule mpira anausogeza mbele, anaenda anaenda mpaka hadi unakuta anatoa pasi hadi mtu anaondoka anaenda anafunga. Kwa hiyo Nabi ni mifumo ambayo anaitumia. Kwa mfano kama kuna mechi moja iliyochezwa uliiona mwenyewe kwamba ile mechi alitumia winga zake mbili, alimtumia Kisinda. Baadaye baada ya kuja kuona kwamba mimi hapa mbona kama anakuwa sielewi kwamba mifumo ambayo nimekuwa nimeingiza hapa ndani ya uwanja kama vile siuelewi. Mfano hata mechi iliyochezwa juzi hapa Bernard Morrison akawa ameingia. Bernard Morrison alivyoingia aligundua kwamba hawa watu mimi nikisema nipige mipira ya juu hawa watu ni warefu. Kwa hiyo Bernard ule mpira alichokifanya akaendana na hali ya uwanja. Ule mpira alivyoupata akauinua akauchopu. Kwa hiyo alivyouchopu Mayele ule mpira akawa ameupata. Kwa hiyo Mayele akapiga pale pale goli. Na wala hawakutegemea kwamba yule mwamba yule Bernard anaweza ule mpira akauinua kwa akili ya hali ya juu. Unajua Bernard ana mambo yake, lakini Bernard akisema sasa kaka niwashe mpira kwa hapa Bongo, hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania, sidhani kama kuna mchezaji anaye kuna winga kama yule. Sema tu na mambo yake tu ya ajabu ajabu. Hatulizi, yani tunasema sisi Waswahili kwamba hatulizi akili yani.
Kuna kitu pia nataka nikuulize au nataka wewe utalizungumziaje hili swala kwamba tumeona kwamba pia Bernard Morrison umemzungumzia ameachwa na timu ya Yanga na inasemekana anaenda timu ya Singida Big Star zamani, sasa hivi inaitwa Fountain Gate. Je, kweli Fountain Gate wanamhitaji mchezaji yule kwamba wanaweza kumudu kama Simba wamemshindwa, Yanga wamemshindwa? Na ukija kuangalia hata CEO wa Simba wa kwanza ule Msauzi aliondoka kutokana na mambo ya Simba kumsajili nani Bernard Morrison. Lakini hata Yanga pia japo walifunika funika, lakini chanzo cha kuondoka ule jamaa pia ilikuwa ni yeye huyu mchezaji. Je, unaona kwamba kule anapokwenda ni sehemu sahihi yeye kucheza mpira? Ukichukulia kwamba Simba na Yanga wamemshinda?
Unajua Waswahili wanasema kila shetani na mbuyu wake. Bernard anaweza akatoka hapo Yanga Afrika akaenda kule akacheza mpira tu, na mpira siku zote ni biashara. Unajua yule alikuwa katika vilabu hivi vikubwa, kwa hiyo anaona kwamba mimi hata kama nikiharibu ni na uwezo wa kwenda napata timu nyingine na nacheza. Lakini sasa atakapokuwa amekwenda kule anaweza kukutana na changamoto baadhi ya wachezaji wawili watatu, lakini naamini kwa first 11 ya Singida Bernard atakuwa anaanza, kwa sababu sioni kama kuna mtu wa kumweka Bernard bench pale kwa pale Singida, sioni.
Mwalimu amesema kwamba yeye kwa Morrison hakuna mtu wa kumweka benchi pale katika timu ya Fountain Gate.